Jina naitwa Pregodi. Ilikuwa mida ya saa 12:30. Tulikuwa tumetoka Maleza kuchukua watoto wengine. Wakati tunarudi kupitia kule dampo, wakati tunarudi kwenda dampo kuchukua watoto wengine, tukakutana na sehemu moja yenye maji mengi. Anko alimuuliza madam akamuuliza anko, hapa kweli unaweza ukapita? Anko akaanza kucheka, yeye akaendelea akasimamisha gari afu huku anacheka. Akaendelea kuendesha gari, gari ikafika mahali ikaingia tu kwenye maji, gari ikaanza kuyumbayumba, ikafika mahali kama kwenye nanili kulikuwa kunao kalavati ilikuwa limewekwa, gari ikagonga hapo. Ilivyogonga vioo vikapasuka, maji yakaingia ndani. Alivyoingia ndani, yule ambaye alikuwa amekaa karibu na kioo akaenda, alivyovukia mbele na mbele maji yalikuwa yako mengi. Alivyoingia mbele ndo hakutoka tena. Alivyoingia mbele, mimi nikabaki nyuma na yule na mdogo wangu. Tulivyobaki nyuma, dereva huyo akatoka akavutwa na anko nje. Alivyotolewa nje, mimi nikabaki ndani na mdogo wangu, afu nikampa anko akamwambia mwambie mdogo wako anipe mkono, nikamwambia, akampa anko mkono. Anko alivyoona watu wanakuja wengi, akamwachia, akaenda na maji akakimbia. Afu nilivyokuwa ndani ya gari nikatoka kwenye ndani ya gari peke yangu. Nilipitia pale dirishani, kuna mbao niliishika ndo nikatoka.
Kwa hiyo
Madam yeye alikuwa ameshika mahali alikuwa ananing'inia, ndo akaja akavutwa na wengine, na kuna mbaba akamvuta madam. Madam mtoto wake alikuwa ameenda na maji, na madam alikuwa ameenda na maji, anaitwa Dylan.
Wewe wenzako ambao unawafahamu kabisa na uliwaona kwenye gari na wamekufa ni kina nani?
Na mdogo wangu Noela Jonas, Noela Shedraki, Atrisha Morgan na Winifrida Biabon na dada yake hao
Mlikuwa kama wangapi kwenye gari?
11. Sisi watatu ndo tukatoka. Mara ya kwanza alivyopita maji yalikuwa mengi na gari lilikuwa linayumba, akaweza kutoka. Sasa mara ya pili alivyorudi, si maji yalikuwa yamezidi mengi. Sasa yeye wakati anapita anaulizwa na madam huku yeye anacheka.
Kwa majina naitwa Rose. Ilikuwa ni mida ya saa 12:15 wakati tunakuja kuchukua watoto wengine, tukakuta sehemu ambapo kila siku tunapita, lakini leo ilikuwa imejaa maji sana. Madamu akamuuliza anko, anko, hapa tutaweza kupita kweli? Anko akaendelea kucheka, akacheka. Akati anataka apite, hata hatujafika katikati, gari likaanza kuyumba, likajigeuza lenyewe. Mi sasa watu akaanza kupiga kelele kwenye school bus, mimi namuita anko, anko asikii. Gari ndo likarudi nyuma, gari likagonga daraja. Baada ya hapo vioo vikapasuka vyote. Vilivyopasuka, hiyo mmoja aliokaa huku kwenye kioo cha huku pembeni akatembea. Alivyoona vioo vimepasuka akaogopa kwamba atakatwa na vioo, akaenda kule mbele, maji yalikuwa tayari ameshaingia. Akaenda mbele, mimi hapa nikabaki na ule mtoto pale na mdogo wake aliyofariki. Huyo mtoto akatoka nje mwenyewe kwa kutumia hilo dirisha. Alivyotoka nje akawa anaogopa kuhusu mdogo wake, akarudi kwenye school bus. Akarudi akamwambia anko hivi, anko mchukue Noela. Noela akasema, Noela akataka, anko akamshikilia Noela. Asa anaona watu wanakuja wengi, akamwachilia Noela akaingia kwenye gari. Mi afu Progode akatoka mwenyewe. Mi saa nilikuwa tayari nishaokolewa. Mimi hapa wakati nimekaa na yule alivyotoka nje mwenyewe, Sasa ndo nikaanza kuogopa, nikataka kumshikilia mdogo wake nitoke naye nje, nikashindwa, nikatupa begi langu na bobo langu la maji la shule. Nilivyotupa nikataka kumbeba nikashindwa, nikatoka nje nikamwambia Pregodi mdogo wake, akarudi ndani, anko akamshikilia amchukue. Alivyomshikilia.
Naitwa Glory Daniel na miaka 8. Ilikuwa hivi, ilikuwa mida ya saa 12. Anko aliona maji yako kule mbele. Madam akamwambia hapa tutapita kweli? Anko akaanza kucheka. Ndo alivyoendesha gari ndo tukaingia kwenye maji, ndo watu waliokuwa kule mbele wakaja nyuma, ndo tukaokolewa sisi.
Ulitokaje?
Mimi nilivutwa na ule kaka ambaye alikuwa kule juu. Nilikuwa nataka nimchukue mdogo wangu, nikashindwa, mkono ukateleza, ndo nikavutwa mimi.